Mzigo unaanzia kwa Dice, anaishi na wafanyakazi wawili, David pamoja na Precious. Leo hii David alikuwa amekuja akamkuta Precious, akamkumbatia akataka kumpiga denda, lakini Precious akakataa akasema, David hapa ni sebuleni bana. Kisha wawili hao wakakokotana mpaka jikoni. David kufika jikoni, hima hima akawa anampiga madenda Precious. Precious kupigwa madenda akawa amelegea rege tu kama bata. Basi bana, David akaona ngoja tu ajipakulie minyama, ila tu anataka kujipakulia minyama. Mara Dice akawa amemwita David. David akachukua kofia yake na kisha akaondoka. Precious akabaki anarekebisha nguo zake tu hapa. Mara Dice akaingia mpaka jikoni akamuuliza Precious, vipi umekwisha kuniandalia chai? Precious akasema ndiyo madam. Basi bana akamwambia niandalie uniletee. Precious akawa anaandaa chai ila ampelekee madam. Upande wa pili alikuwepo David, alikuwa anamsubiria madam. Madam kufika, mwamba akaenda akampokea mkoba na kisha akamfungulia mlango wa gari ili aingie ndani. Huyu ni bosi wake bana. David ikabidi azunguke upande wa pili, akaenda akakalia steering na kisha akawasha gari na hao wakaamua kutimka. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka ofisini kwa Dice. Yupo na rafiki yake anaitwa Pamela. Pamela akawa anamwambia, vipi, kwa nini hujamwambia David kuwa unampenda? Lakini Dice akawa anasema, yule ni dereva wangu tu, watu watanionaje? Pamela akawa anasema, mapenzi hayana habari za udereva bana. Basi Dice akawa anasema, mimi nitamwambiaje? Pamela akawa anacheka akasema, basi mimi nitakufundisha. Okay, sawa. Mzigo unaturudisha nyumbani kwa Dice. Yupo David na Precious, wako wanafanya yale mambo ya wakubwa. Basi bana, Dice akawa amempigia David. David kupokea simu akaambiwa, kuna sehemu nataka unipeleke haraka, tafadhali njoo hapa. Basi bana, David akashuka kwenye kitanda kisha akawa anajiandaa, ikabidi anyanyuke na kisha asepe. Bana we, Precious akabaki hapa, yupo tu disappointed. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kwenye kikao. Hapa yupo Mr. Henry, alikuwa anaongea na Dice, anamwambia nimekuita hapa ili nikwambie uwekeze kwenye kampuni yangu. Dice akawa anasema siwezi kuwekeza kwenye kampuni yako kwa sababu tayari nimekwisha kuwekeza kwenye kampuni nyingine. Mara wakiwa hapa, kuna bidada anaitwa Chioma akaja hapa, wakawa wanakumbatiana na David. Dice kuona hivi akawa anaona wivu, yani moyo unauma. Akiwa yuko ameshangaa, Mr. Henry akawa anamuuliza, vipi uko sawa? Mbona kama vile umebadilika? Dice akasema hapana, nimekwisha kukuambia kuwa mimi sitawekeza kwenye kampuni yako, kwa hivyo ninaomba tu niondoke. Basi bana, Dice akaja hapa akawa anamuita David, akamwambia David, tayari sasa imetosha, tuondoke. Basi David akawa amemwaga Chioma akamwambia bye bye. Okay, sawa. Wakiwa hapa njiani, Dice akawa anamuuliza David, vipi, mbona ulimkumbatia sana yule mwanamke? David akawa anasema yule nimesoma naye tu, wala hakuna kitu kingine. Basi Dice akawa amefurahi kidogo, maana moyo ulikuwa unazizima, yani unaumia kinyama nyama. Okay, sawa. Akawa amefika mpaka nyumbani. David akashuka ndani ya gari na kisha kaenda kumfungulia mlango Dice. Dice kufika hapa hakwenda, basi akamwambia David, tafadhali leo nina mtoko wa usiku na ninaomba wewe unisindikize, kwa hivyo jiandae, utanisindikiza. Basi David akawa amekubali. Madam akaamua kujichenga, David naye akawa ameondoka. Nyakati ni za usiku usiku, David akawa amevaa kasuti kake kama pasta mwendesha misa ya Jumapili. Basi akawa anaulizwa na Precious, unaenda wapi, mbona umependeza hivi? Mara akiwa hapo, Dice akawa amefika. Precious akaamua kujichenga bana. Basi Dice kufika hapa akawa anashuka tu taratibu kwenye ngazi, anamcheki David, akamwambia David, kiukweli leo umependeza sana. David akawa anasema asante. Basi wawili hawa David akaongoza njia, kisha wakawa wameondoka, yani wameelekea kwenye night date. Okay, sawa. Upande wa pili tunaonyeshwa David yuko na madam, lakini yule mshikaji ambaye madam amesema atakuja kwenye night date hakuja. Mwamba akawa anauliza, vipi, mbona sasa mshikaji hajaja? Madam akawa anasema aliniambia atakuja, lakini nadhani sio shida sana. Basi akawa anasema nina swali nataka nikuulize. Vipi hivi wewe hapo una girlfriend? Mshikaji akawa ameshtuka, girlfriend tena? Habari za girlfriend zinakujaje hapa? Mpaka Dice akawa anamuuliza, vipi uko sawa? Lakini mshikaji akasema ndio niko sawa. Basi akamuuliza tena, ulisema una girlfriend? Mshikaji akasema hapana, sina girlfriend. Basi bana akawa anaeleza, mimi hata mwanamke wangu nayemtaka nataka awe simple fulani hivi. Basi Dice kusikia hivyo akawa amemwomba David atoke kidogo. Basi akafika mpaka kwenye chumba fulani hivi, akawa amempigia rafiki yake Pamela, akasema sikia, niko na David bana hapa, hata sijui nimweleze nini. Pamela akawa anasema kwani anasemaje? Akasema eti yeye anataka mwanamke ambaye ni simple, halafu mimi hizo sifa sina. Basi Pamela akamwambia, wewe nenda ukamwambia hisia zako, atakubali tu. Dice akashusha pumzi, akaamua kwenda kumwambia David. Kufika hapa akamshtua mpaka David. Basi bana akawa anasema sikiliza David, kuna kitu nataka nikwambie, yani moyo wangu. Jamaa akasema moyo wako umefanya nini? Uko sawa kweli? Dice akasema Moyo wangu tu. Basi akaamua kuondoka. David kuona madam ameondoka, ikabidi tu amfuate, maana huyu ni bosi wake yani. Okay, sawa. Mzigo unatuonyesha mpaka nyumbani kwa Dice, wako na David. Basi bana, kufika hapa Dice akajikakamua, akaenda akamuwao David, kisha akaishia tu kumwambia, sikiliza, ninashukuru sana kwa kampani yako. David akasema, poa, haina shida, wala hata usijali madam. Madam akachukua mkoba wake na kisha akaamua kucheza mbele moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake. Kufika huku, kumbe alifurahi tu ile hagi, yani kukumbatiwa tu vile amefurahi kinoma noma. Basi bana, akawa amefika hapa akaondoa mkoba wake na kisha akajitupa kitandani, yani ameenjoy sana. Akawa anajigeuza geuza kitandani tu hapa. Akiwa hapa akawa anajaribu kuimagine yani. Akawa anasema siku moja nimtege David, yani nimevaa kinguo fulani cha kutamanisha, halafu nikiwa hapo alafu nimwite David. David akija anikute niko nusu uchi tu, ila nafungua mlango anitazame kwa huba au ananitamani, halafu mimi nitamvuta kisha nitamsogeza kitandani, nitamkarisha hapo na kumsukumia kitandani akiwa ananitazama hivyo kwa kunitamani, kisha nitasogeza mdomo wangu to romance, kisha ataamua kunipiga denda. Tukiwa hapa hisia zitampanda, alafu kisha ataninyanyua. Baada ya kuninyanyua atanipeleka na kunitupa kitandani, na hapa atapata utamu. Yani hapa ni ana imagine tu. Okay, sawa. Tunarudisha upande wa pili, yupo Precious anaendelea na usafi. Akiwa anafanya usafi leo hii akaona picha za David kwenye chumba cha madam. Akawa anasema kwa nini madam aweke picha za David? Moyo ukawa unampeleka mbali, mawazo akamsafirisha. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka ofisini kwa Dice. Yuko na Pamela, akawa anamuuliza, vipi ulimwambia David? Dice akawa anasema, hapana bana, nilishindwa kabisa. Pamela akawa anamwambia, wewe mwambie bana, utakuja kukuta mwana si wako tena, wewe jifanye tu na ngoja ngoja. Wakati wako hapo, David alikuwa anapita pita, akawasikia wako wanaongea, akawa amechili na tomato hapa tu anasikilizia umbea. Baada ya kusikiliza kwa muda mrefu, akaona mbona wanafika mbali, akaamua kugonga mlango. Basi bana, akawa ameruhusiwa auingie, ila kuingia watu wakabaki wanashangaa, lakini David akafikisha mafaili tu hapa baada ya kukabidhi, kisha akaamua tu kusepa. Alikuwa hana mambo mengi sana na hawa madada. Basi bana, wakiwa njiani, David alikuwa haongei na Dice, yani Dice anaona aibu, David anashindwa kumwambia. Basi wakawasha gari mpaka nyumbani. Hapo akafika, wakawa wameshuka kwenye gari. David kama kawaida akaenda kumfungulia mlango madam. Baada ya kumfungulia, madam akataka kusepa, lakini David akamuita akamwambia, sikiliza madam, nimesikia mkiwa mnaongea, ni kama unahisia na mimi. Mimi ninakuheshimu, tafadhali naomba tujenge heshima ya kikazi tu. Lakini Dice akaamua kufunguka tu kweli, akamwambia, sikiliza David, kiukweli mimi ninakupenda. Yaani nimekuwa nikifanya yote hayo kwa sababu nakupenda. Kama hutojali, ninaweza hata nikakupa kazi kwenye kampuni yangu, ili mradi tuwe wangu, tafadhali David. Lakini David akawa amekataa, akasema hapana, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe. Madam Dice akawa amejisikia vibaya, ikabidi tu aondoke, hakuna namna. Mwamba naye akawa amechili hapa. Usiku madamu akawa anawaza na kuwazua afanye nini. Basi bana, akiwa hapa akaamua kuchukua simu yake, akawa anaongea na rafiki yake Pamela. Akaondoka akafika mpaka sebuleni. Wakati huko anamuelezea Pamela kile kilichotokea, akawa amekaa kwenye kochi lake. Ghafla akawa anaona kama kuna watu kwenye pazia wanafanya mambo yao. Basi bana, akasogea mpaka kwenye pazia, akaamua kufunua pazia. Kucheki hivi, alikuwa ni David na Precious walikuwa wanafanya yale mambo ya wakubwa. Akawa ameumia sana. Sasa David na Precious wakaamua kutoka nje. Ila tu wanatoka nje wakakutana mlangoni na madam. Wote wakawa wameshtuka. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besera ya sehemu ya kwanza mzigo wetu safi. Kama umeupenda na unataka tuendelee nafasi ya pili, subscribe, like, comment, tuambie tuendelee ama tusiendelee, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.